Leo Disemba 28 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametunukiwa shahada ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yani Doctor of Philosophy and Tourism Marketing ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Shahada hii amekabidhiwa na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Sasa hii ni historia yake fupi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kabla ya kukabidhiwa shahada yake ya uzamivu wa usimamizi na utalii wa masoko.
Alisoma skuli ya msingi Ziwani mwaka 1970 pamoja na skuli ya msingi ya Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alijiunga na skuli ya sekondari ya Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha tatu, lakini pia na skuli ya sekondari ya Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1976. Mwaka 1983 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar, na baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo mwaka 1983 hadi mwaka 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe, yani IDM, kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, Mheshimiwa Samia alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore nchini Pakistan mwaka 1987, lakini pia taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAMI mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad nchini India mwaka 1998 kwa ajili ya astashahada ya utawala. Baada ya hapo, Mheshimiwa Samia alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu yaani shahada ya uzamili ya uchumi, lakini vile vile alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha Marekani. Kwa upande wa uzoefu wa ndani ya serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aliapishwa Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Samia ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali ni kama ifuatavyo: Waziri katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano kati ya mwaka 2010 hadi 2015, lakini pia alikuwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kati ya mwaka 2005 hadi 2010. Mheshimiwa Samia pia alikuwa waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kati ya mwaka 2000 hadi 2005. Na katika mwaka 2014 Mheshimiwa Rais Samia alihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge lililojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania. Mwaka 1987 hadi mwaka 1988 alikuwa afisa mipango rasilimali watu, na mwaka 1977 hadi 1983 alikuwa karani masjala. Kwa upande wa uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tarehe 10 Juni mwaka 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 Rais Samia alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi Na vile vile kuteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanyia kazi hadi leo hii. Mheshimiwa Samia ni mjumbe wa Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mjumbe wa Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kusini Unguja, na alikuwa pia mjumbe wa Kamati ya Siasa ya Mkoa na Wilaya ya Kusini Unguja. Kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania, yaani UWT, kuanzia mwaka 1996 hadi leo hii. Aidha, ameshiriki katika kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi mara nne mfululizo kuanzia mwaka 2005 2010, mwaka 2010 2015, mwaka 2015 2020 na mwaka 2020 2025.
Baada ya historia hiyo fupi, sasa ni zoezi la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukabidhiwa shahada yake mbele ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Hivi ndivyo ambavyo Mwinyi amemkabidhi shahada hii Samia Suluhu Hassan.
Baada ya wasifu huo, sasa naomba nimhudhurishe kwako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumtunuku shahada ya heshima ya utalii na usimamizi wa masoko, yani Doctor of Philosophy in Tourism Management and Marketing Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yaani Doctor of Philosophy in Tourism and Marketing honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.